Hii. Ah. Hey. Yaani Dielo kama mwanamke kufumanilwa na mgosi wa mtu kwa cha kutenda hano. Ah. Hey. Kumbe kuna mtu na nimetokea katika mazingira ya ajabu, na nakumbuka nilimwambia kwamba mimi sio mchawi, ni mwigizaji. Sasa kama kaniona, mipango yangu yote ishaharibika. Mm. Chujio mimi kuna muda sijui sina akili, sijui mimi ni mjinga, yani hata sijielewi, najiona kama kijitu kijinga fulani hivi, maana najua nimehifadhiwa kwenye nyumba ya watu, alafu tena anakuja kimazingira ya ajabu. Ila haina shida, kuna kitu lazima nikifanye, bila hivyo nitakuwa nimeolewa. Ndio, siwezi kufeli. Mhifadhi wangu anione. Mhifadhi wangu, umeshindaje?
Ah, salama tu. Sijui wewe.
Mbona hivyo? Unaonekana una mawazo. Unaweza kuniambia unawaza nini?
Mimi niko safi, ila kuna matatizo kidogo yamenikwama.
We niambie, na imani ukiniambia matatizo yako yote nitayatatua.
Hii we vipi? Yaani unisaidia mimi wakati wewe mwenyewe nimekusaidia? Sijui likoje? Au ushakuwa panyarodi wa mtaa siku hizi? Alafu kuna kitu nishaanza kuhisi, maana nilivyokukuta zamani tofauti na sasa hivi. Nahisi kama kuna kitu unanificha. Sasa kama unanificha, nitakuja kujua. Ipo siku nitakuja kujua kila kitu. Mm. Mm. Tioni.
Ah, hey. Ah, au atakuwa ameniona, maana mhifadhi wangu hana tabia ya kuniambia maneno kama haya. Nimeshamzoea, ni mkarimu, ananijali, lakini leo yupo tofauti kabisa. Au nimtoe akili ili mradi asiwezi kukumbuka. Hmm? Inabidi kuna kitu nkifanye, bila hivyo nitaumbuka. Hondo hondo sio mlezi wa mwana, bandu bandu maliza gogo. Kumbe wahenga na maana yao.
Odi. Odi. Shemeji, nimekuja mimi hapa nina shida. Kuna mahali nilienda na nikaambiwa mume wangu yupo, lakini sasa ili apatikane inahitajika pesa na mimi kazi sina. Hivyo basi nilikuwa nataka nikwambie kitu. Nahitaji kuuza baadhi ya mashamba ili niweze kumpata mume wangu.
Shemeji, Kama unahitaji kufanya hilo, hapana, siwezi nikaliafiki kwa sababu namjua Kunzenza. Endapo mdogo wangu akirudi na akikuta mali zake zimeuzwa, itakuwaje? Lazima tena mimi ni kaka bure. Hivyo shemeji, hapana. Alafu nilishakwambia Kunzenza ni mtu ambaye ana tabia ya kuondoka. Hivyo huwezi jua kwa alipo. Leo unahitaji kuuza shamba. Haya, mwenyewe akirudi unafikia atanionaje mimi? Si atanichukulia mimi? Ah, hapana. Siwezi nikafanya hivyo shemeji. Tena sihitaji kusikia tena kuhusiana na masuala ya kuuza shamba.
Nilijua tu kuwa utanipinga shemeji. Na hii ni mara ya pili sasa. Nahitaji kuuza yale mashamba ili kusudi niweze kumpata mme wangu. Maana nimechoka kukaa peke yangu kule nyumbani. Kila siku peke yangu, peke yangu, peke yangu. Shemeji.
Shemeji, kuhusiana na swala la kuuza shamba, mimi hapana, sikubaliani nalo. Tena sihitaji kusikia tena kwenye masikio yangu. Tena endapo nikisikia kwamba umeuza, umefanya hivyo na umeuza hilo shamba, basi shemeji, nitakachokuja kukufanyia utakuja kujutia katika maisha yako.
Shemeji, utake ukubali, mimi lazima niuze yale mashamba ili niweze kumpata mme wangu. Sina kingine.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda sana we. Sijui nifanyeje na mimi mwenzio, nashindwa na nguvu sina we, ningekufata sufuria.
Wakulu, nimekuja hapa mwanenu na shida, naombeni mnisaidie wakulu wangu. Nipo katika kijiji ambacho inapatikana sufuria ya kichawi, lakini hadi sasa bado sijatambua mahali ilipo sufuria ya kichawi na wala sijamjua nani mmiliki wa sufuria ya kichawi. Hivyo wakulu wangu, naomba mnitatulie shida yangu.
Unachotakiwa uweze kutafuta njia ambayo inaelekea mtoni, na baada ya kufika huko mtoni ndipo utakapoweza kupata majibu ya maswali yako. Lakini kwa sasa hatuna majibu yoyote, na huko utakapofika ndipo utakapopata maelekezo na jinsi ya kuipata hii sufuria ya kichawi.
Wakulu wangu, mi naona hii kazi ya kutafuta sufuria ya kichawi ishaanza kunishinda. Mara nakutana na vibwengo, vijitu vya ajabu, mara mnanipa masharti mengine magumu zaidi. Ila haina shida wakulu wangu, ngoja nianze safari ya kwenda huko kuitafuta hiyo sufuria ya kichawi, kwenda huko kwenye huo mto.
Unachotakiwa uweze kutafuta mto, na baada ya kufika sehemu ya mto, kisha ndipo utakapoweza kupata msaada au ndipo utakapopata maelekezo kuhusiana na sufuria ya kichawi. Lakini kwa sasa hakuna msaada mwingine wowote zaidi ya kupata huo mto kisha na kupata majibu ya maswali yako. Hivyo unaweza ukaianza safari ya kuelekea mtoni, na baada ya hapo ndipo utakapoweza kupata msaada wetu.
Sawa wakulu, nimewaelewa. Ngoja sasa nianze kwenda. Pia asanteni sana kwa kunisikiliza wakulu wangu na kwa kunipa muda wenu. Hii kazi ya kuanza kutafuta sufuria ya kichawi mi naona kaa ishaanza kunishinda, maana naona masharti yanazidi, sufuria ya kichawi sijui mahali ilipo, nazidi tu kumanyuka manyuka kwenye hiki kijiji. Siku atakuja kunimanyua mimi waniue, maana nina kielele kama mchuzi wa tembele. Ila haina shida, lazima niwaonyeshe kama mimi ndo chujio. Huo si ujabali, hayo ni malupelupe na kuniekea naziri ili mimi niogope niweze kuiacha sufuria ya kichawi.
Uosi Mungu kukaa nani ni mzuri, ni kuwalemba na kulembe. Oh, basi wenzangu mnajitia kiburi, mnanipaka matope. Sasa nitawamanyua. Ni kweli nitawamanyua. Sawa, ngoja niondoke sasa. La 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 la. La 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 la.
Sufuria we, nakupenda sana we. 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 Sijui nifanyeje na mimi mwenzio, nashindwa na nguvu sina we, ningekufata sufuria.
We mtoto, naomba unisikize kwa makini. Wakati natoka hapa nimefunga mlango wangu vizuri tu, nikaenda kisimani. Na wewe ndani hukuwepo. Cha ajabu narudi na kukuta umekaa ndani, tena huna hata wasiwasi. Naomba uniambie Arafa, ndani umeingiaje na mimi mlango wangu nilifunga? Naomba unipe majibu. Usinitolee macho, naongea naye, naomba unipe majibu. Maana mtu umekuwa ni mtu wa maajabu maajabu kabisa, na sasa hivi kuna mambo yananitokea hata sielewi. Na hayo mambo yalishapita, yalinitokeaga huko nyuma, lakini sasa hivi naona tena yanajirudia. Naomba unipe majibu. Ndani umeingiaje ingiaje? Na madirisha yana nyavu. Umeingiaje ingiaje ndani? We mtoto, naomba nikwambie kitu. Huo mchezo wako na hiyo siri unaoifanya, nikija kujua tutakosana kabisa, na nakuhakikishia nitafanya juu chini, nitahakikisha huo mchezo wako ninaujua. Na nikiujua Arafa, unanijua vizuri, sitaki hata kusema sana. Wewe endelea. Naona sasa unataka tu uniue na pressure, unipe pressure nife. Sasa mimi sitolifumbia macho hilo swala. Nitahakikisha huo mchezo wako naujua. Yaani mwenzako kuna kitu hapa kinanichanganya, sikielewi kabisa, yaani kinanichanganya kiasi cha kwamba nashindwa hata kuelewa.
Ni kitu gani tena mke wangu?
Ni kuhusu mtoto wako Arafa. Leo hii wakati natoka, nyumba yangu nimeifunga vizuri tu. Lakini cha ajabu unarudi, nafungua mlango namkuta Arafa amekaa sebuleni kwenye makochi. Ninachojiuliza, ndani ameingiaje na mimi mlango nilifunga? Yaani mwanako ananichanganya, nashindwa kuelewa.
Mke wangu, sasa ndio jambo la kusumbua akili. Tambua kuwa mtoto hapa ni kwao. Alafu kumbuka pia binadamu kuna muda anakuwa na mambo mengi sana. Huenda ikawa ulitoka ukasahau kufunga mlango. Hivyo hilo jambo sio la kukusumbua akili. Huenda ikawa labda hata mwenyewe anafungua ziada, kwa sababu pia ni kwao hapa.
Hapana, kwa kweli kumbukumbu zangu mimi nyumba yangu niliifunga.
Na Arafa ameingiaje? Na kusema sijui ana funguo za ziada, sio kweli. Funguo za ziada unakuwa nazo wewe. Kwa unataka kuniambia kwamba hizo funguo uliziacha? Mimi nakwambia, kila nikikwambia kuhusu mwanako huwa unamtetea. Sasa mimi kama kuna ujinga ananifanyia, kusema kweli siweza kuifumbia macho. Mwanako nitakosana naye na kwa baba Arafa. Maana kuna mauzauza ananitokea, maana narudi namkuta ndani na mlango nimefunga. Kusema kweli Arafa nitakosana naye.
Mama Arafa, kumbuka hayo mambo unayozungumzia hapa ni mambo ya kitoto. Pia hayana faida yoyote kwa upande wetu. Kumbuka Arafa ni mtoto tu, na hata hayo mambo anayofanya ni ya kawaida, sio kusumbua akili yako.